Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, hu hali gani? Matumaini yangu uko salama kabisa, ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa tarehe 8 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021, basi napenda kuweza kukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani kabisa siku ya leo naanza kukufungulia kurasa kabisa na gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi kabisa ilikuwa ni siku ya Jumatano tarehe 8 mwezi ni wa 12 mwaka ni 2021. Gazeti lako la Mwananchi ndilo mezani hapa, naanza kukufungulia kurasa kabisa kukusomea katika zile kurasa za mbele zile habari ambazo zimeshika kabisa kipaumbele siku hii ya leo. Gazeti lako la Mwananchi kurasa zake za mbele nalo linaanza hapa kwa kutujuza kwamba shahidi asema kwamba nilimkamata Ole Sabaya saa 9 usiku akiwa na mwanamke. Huyo ni shahidi anasema nilimkamata Ole Sabaya saa 9 usiku akiwa na mwanamke. Taarifa hiyo pia nao pia utaipata katika ukurasa wa pili kiundani zaidi. Mwananchi bado kurasa zake za mbele endelea kutujuza kwamba DPP atoa kauli hatima ya Seth. Huyo ni DPP atoa kauli hatima ya Seth ni kutokana na utata wa dhamana na umiliki wa mitambo ya IPTL. Pia asema muda uliowekwa ukifika hajalipa atakamatwa kurudi jela. Okay, ni DPP atoa kauli hatima ya Seth. Okay, simulizi ya mwalimu wa Kiingereza kabla ya kupata uhuru. Simulizi ya mwalimu wa Kiingereza kabla ya kupata uhuru. Okay, hiyo nayo taarifa ya simulizi hiyo utaipata humu katika ukurasa wa 4. Mpya kuanguka gorofa lililoua da. Mpya hayo kuna mapya kumbe. Kuanguka kwa gorofa lililoua watu huko Dar es Salaam. Haya mapya ni yapi? Ukizama katika kurasa wa pili utapata taarifa kiundani zaidi. Na katika gazeti lako hili la Mwananchi utapata taarifa. Basi tuache hilo gazeti, twende gazeti la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani. Nalo kurasa zake za mbele kabisa linaanza kwa kutujuza kwamba issue ya Saido Makambo iko hivi. Nabi hakuna kichwa, kazi ipo Desemba tarehe 11. Hivyo Saido msimu huu amefunga mabao mawili hadi sasa na amerudisha mzuka kwa mashabiki. Okay, hiyo ni klabu ya Dar es Salaam Young African. Bila kusahau katika Champions League leo Jumatano ni Manchester United vs Young Boys ambayo game itapigwa saa 5 kamili majira ya usiku. Okay, hapa katika kikosi Simba nasema ni so ya Kagere na Dirunga. Ni so ya Kagere na Dirunga. Hilo ni gazeti lako la Mwana Sport, kata kiu ya michezo na burudani. Bila kusahau katika big match ni Barcelona vs Bayern. Barcelona vs Bayern. Okay, hiyo ni big match ambayo nadhani watu kibao wanaweza kwenda kuiangalia katika Champions League. Leo Jumatano ni Bayern Munich vs Barcelona ambayo game itapigwa saa 5 kamili usiku katika uwanja wa Allianz Arena. Okay, na tuachane na hilo gazeti la Mwana Sport kata kiu ya michezo na burudani. Twende gazeti la Jamvi la Habari. Jamvi la Habari kurasa zake za mbele kabisa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba SSH hatutamuacha mtu nyuma kimaendeleo. Asema serikali itahakikisha kila mtu anapata maendeleo bila kujali umbile wala hali ya ulemavu. Huyo ni SSH, hatutamwacha mtu nyuma kimaendeleo. Naam, inapendeza taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Profesa Ndalichako naye acharuka rushwa ngono taasisi ya elimu. Profesa Ndalichako acharuka rushwa ngono katika taasisi za elimu. Okay, chanzo ni kuvuja mitihani ya utabibu Chabainika, chanzo kuvuja mitihani ya utabibu chabainika. Ni kipi cho chanzo cha kuvunja mitihani ya utabibu? Taarifa hiyo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako anasema vyombo vya habari vilivyofungwa kufunguliwa karibuni. Taarifa hiyo pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Okay, kunako TANAPA yazindua wiki kuhamasisha utalii msimu wa sikukuu. Okay, naam. Jamvi la habari kwa zake za nyuma nalo linatujuza kwamba Vanessa Mdee awafumbua macho wasanii. Okay, naam. Hapa nasema kocha Simba aionya Yanga. Ni kocha wa Simba aionya Yanga. Aionya vipi? Ukizama ndani napo utapata hiyo habari kiundani zaidi. Huku nako Nabi afunguka sababu za kumchagua Mayele. Nabi naye afunguka sababu za kumchagua Mayele. Okay, tuchane kwa gazeti, tuende gazeti la Majira. Majira, gazeti huru la kila siku, siku hii ya leo, katika kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba polisi wasambaratisha ndoa dakika za majeruhi, ni kwa kushirikiana na maofisa wa ustawi wa jamii na ya mwanafunzi. Ustawi wa jamii ni ya mwanafunzi wa darasa la 5 mchungaji atokomea kusikojulikana kukwepa mkono wa sheria. Polisi wasambaratisha ndoa dakika za mwisho. Hiyo ni kwa kushirikiana na maofisa wa ustawi wa jamii. Hiyo ilikuwa ni ya mwanafunzi wa darasa la 5 mchungaji atokomea kusikojulikana kukwepa mkono wa sheria. Taarifa pia hicho kisanga utakipata katika ukurasa wa 4. Okay, wazee huko Kahama nao wamchongea mbunge polepole kwa CCM. Wazee Kahama wamchongea mbunge polepole kwa CCM. Ni vipi ukizama ndani ya taifa nao utaipata kiundani zaidi. Hapa nasema aliyevujisha mtihani wa utabibu kitanzini. Okay, ni nani hiyo taifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 4. Majira kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, huku gazeti huru la kila siku ili Majira linavyojiita nayo yaweza kuhiti kabisa siku ya leo, inasema kwamba Samia aipongeza Tembo Warriors. Okay, ni kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani. Hilo ni gazeti lako la Majira. Okay, naam. Twende gazeti la Habari Leo. Habari Leo kurasa zake za mbele nalo limeanza kwa kutujuza kwamba malkia wa tembo wenzake jela miaka 15 faini bilioni 28. Malkia wa tembo wenzake jela miaka 15 faini bilioni 28. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa pili. Shahidi kesi ya saba naye alikamatwa Dar es Salaam na bastola mwanamke. Hiyo ni shahidi yasema Sabaya alikamatwa da na bastola na mwanamke. Okay, taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 3. Naam, hapa sema Dr. Mwinyi asema kwamba sisi tusiwe watazamaji tuwekeze, ataja mikakati kupaisha uchumi Pemba. Okay, naam, huyo ni Dr. Mwinyi asema sisi tusiwe watazamaji basi na sisi tuwekeze, ataja mikakati kupaisha uchumi huko Pemba. Okay, China nayo yaisifu Tanzania ushirikiano na Afrika. Okay, napendeza. Sherehe za miaka 60 ya uhuru kesho usipime, viongozi wasifu kasi ya mabadiliko. Habari Leo kurasa za nyuma upande wa michezo na burudani, nayo inaanza kutujuza kwamba Uwoya kurudi kwa kishindo. Ndio ni Irene Uwoya kurudi kwa kishindo. Okay, taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 21. Samia aipa saruti Tembo Warriors. Okay, napendeza. Simba nayo yagomea nembo ya GSM. Simba yagomea nembo ya GSM. Kunako serikali ya ita mashabiki mechi ya Stars vs Uganda. Okay, twende gazeti la Nipashe. Nipashe kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza kutujuza kwamba Batiku asema Katiba jambo la muhimu. Nipashe nalo kurasa zake za mbele linaendelea kutupasha kwamba shahidi adai kukamata Sabaya akiwa na bastola. Shahidi adai kumkamata Sabaya akiwa na bastola. Pia alikuwa na magazini 2, risasi 21 na zaidi ya simu 10. Taarifa pia endelea kuipata kindani zaidi katika kurasa wa pili. Okay, hapa nasema kwamba wanaume walalamikia ukatili. Okay, wanaume nao walalamikia ukatili. Huku nako wagonjwa msikubali kuuziwa damu ni bure. Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika kurasa wa 3. Okay, naam, Nipashe kurasa za nyuma hapa linaendelea kutupasha kwamba Arteta asema kazi bado Arsenal. Okay, Rais Samia aituma kazi Tembo Warriors huko nchini Uturuki. Okay, tukiona hapa katika habari picha vijana wetu wakiwa katika chakula cha pamoja. Okay, naam, Tembo Warriors timu ya walemavu kutoka hapa nchini Tanzania. Okay, anasema Simba Yanga litakufa jitu. Pablo awatoa wachezaji pressure, Nabi yeye amtaja Fei Tot na Aucho asema nini? Ukizama ndani gazeti la Nipashe utapata hiyo taarifa kiundani. Mezani na kuletea gazeti la Uhuru, Uhuru ukweli daima, kurasa zake za mbele kabisa nalo linaanza kwa kutujuza kwamba mvua za acha watu bila ya makazi huko Ruvuma. Okay, Ruvuma imenyesha mvua kubwa sana, kwa hiyo imeacha watu wengine bila makazi. Taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 8. Kabaka awataka wanawake kuchangamkia fursa nchini. Okay, inapendeza. Majira nalo naendelea kutujuza kwamba 1990 mwaka ambao serikali ilitunga sheria kulinda uwekezaji. Rais Mwinyi ataja fursa lukuki halmashauri wawekezaji kuwekeza Zanzibar kupitia uchumi wa bluu, mafuta na gesi. Pia asema serikali imetenga visiwa 10 kwa uwekezaji kupitia sekta ya utalii kuleta maendeleo. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 2. Huko nako polisi yatoa ufafanuzi taharuki ya ujambazi. Okay, taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 2. Tukimwona katika habari picha hapo kamanda wa polisi wa mkuu wa Dar es Salaam huyu ni Jumanne Muliro. Okay, akitoa ufafanuzi jinsi ya taharuki ya ujambazi. China nayo yaahidi ushirikiano na Tanzania. Gazeti la Uhuru tugeuza nyuma upande wa michezo na burudani, nalo linaanza kutujuza kwamba 1-0 idadi ya bao iliyoshinda Yanga katika mechi ya ngao ya hisani dhidi ya Simba. Okay, hapa nasema kwamba Rais Samia aimwagia sifa Tembo Warriors. Okay, inapendeza. Naam, ni gazeti lako la Uhuru ukweli daima, kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani. Twende gazeti la Daily News, nalo kurasa zake za mbele inasema kwamba equal opportunity for all, Samia takes the lead. Huyo okay, ile ni gazeti lako la Daily News pande wa sports. Okay, lenyewe lijaanza na kurasa za mbele, limeanza na sports news. Okay, Daily News kurasa za sports zenyewe hapa inaanza kutujuza kwamba Samia decorate Tembo Warriors. Okay, hapa Sasi si da Derby gathers storms. Okay, ile gazeti lako la The Daily News upande wa michezo na burudani. Upande wa sports tunakuletea gazeti lako la The Citizen. The Citizen nalo kurasa zake za mbele kama unavyoona hapo katika habari picha inasema kwamba Samia on Forbes list of most powerful women. Okay, hapa inasema debate rages over honor PhDs as question swell. Okay, naam. Hapa anasema Mwinyi, what we are doing to attract investment. Okay, that Dr. Mwinyi said. Ili ni gazeti lako la The Citizen katika kurasa zake za mbele kama unavyoliona hapa katika habari picha. Okay, likiweza kutufahamisha ya hapa na pale. Okay, bila kusahau Tanzania at 16, Dr. Mwinyi credit economic growth. Ili ni gazeti la Daily News kurasa zake za mbele nalo lilikuwa linatujuza hiyo habari.
Basi ndugu mtazamaji wa Ngosha TV, hayo ndo magazeti niliokuletea siku ya leo, siku ya Jumatano kabisa, tarehe ni 8 mwezi wa 12 mwaka ni 2021. Basi bila kusahau kuweza kutufuatilia sisi Ngosha TV hapo chini ya simu yako na kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Basi bonyeza kitufe uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata hizi habari asubuhi na mapema mubashara kabisa hapa hapa Ngosha TV. Kazi yetu ni kuweza kuwajuzeni nyinyi kile kinachotokea nje na ndani mwa Tanzania, ikiwepo asubuhi na mapema kabisa mubashara. Naweza kukusomea vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote nchini Tanzania. Basi nikutakie siku njema kabisa iliyotulia, bila kusahau leo katika big match leo ni Bayern Munich vs Barcelona, ambayo game itapigwa saa 5 kamili usiku katika uwanja wa El Kuza Arena. Okay, hiyo ni big match hiyo. Naam. Nakutakieni basi siku njema kabisa na tulivu kabisa. Basi na ufuatiliaji wa vipindi vyetu kila baada ya saa moja tunakuletea taarifa ya habari. Basi tufuatilie ili kuweza kukujuza wewe kile kinachoendelea nje na ndani mwa Tanzania.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa.
Basi nakutakia siku njema, asanteni sana.
Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.